Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Faith Victory Radio, leo katika kipindi chetu cha God's Own Messengers, kipindi ambacho kinakutanisha wachungaji, maaskofu, wainjilisti, watumishi wa Mungu kwa ujumla wake ambao wameitwa wanaifanya kazi ya Mungu, kujaribu kuongea nao kuhusiana na huduma yao. Leo tunayo bahati ya kuwa na mtumishi wa Mungu askofu ambaye nitapenda ajitambulishe pamoja na huduma yake. Askofu, karibu sana.
Asante baba askofu. Mimi ni Bishop Dr. Ezra Asumani. Huduma yangu ni Rehoboth Pentecostal Church hapa Tanzania.
Amen. Tunafurahi sana kuwa pamoja nawe katika redio yetu.
Asante.
Unaweza ukatuelezea namna ambavyo Mungu alikuita katika wito huu wa kumtumikia ambao tunaita ni wito mkuu wa kumtumikia Mungu. Namna gani ulipokea huo wito na namna gani ulianza hiyo kazi ya kumtumikia Mungu?
Wito ulikuwa wa bibi mzaa mama. Bibi yangu mzaa mama ndiye aliitwa na Mungu na alikuwa anamtumikia Mungu katika kuhubiri habari njema tokea ubinti wake hadi uzee. Alikufa akiwa na miaka 77.
Yeah.
Alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mhubiri na mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa yeye ndiye aliye ni inspire huo utumishi. Yaani nilipokea utumishi kutokana na nilivyokuwa namuona akimtumikia Mungu, nikawa najisikia kushawishika sana mimi niwe mtumishi kama yeye.
Amen.
Ni sawasawa na Ibrahimu, baraka zilikuwa za Ibrahimu. Ibrahimu ndiye aliyekutana na Mungu, ndiye aliyebarikiwa na Mungu, na Mungu akamwambia atambariki na kizazi chake chote.
Amen.
Kina Isaka, Yakobo, Yusufu na wengine wote huku chini walinufaika na zile baraka za babu yao Ibrahimu.
Kabisa.
Hata mimi pia wito wangu ni matokeo ya utumishi wa bibi mzaa mama.
Amen.
Alikuwa mtumishi wa Mungu enzi za mishonari, alikuwa anamtumikia Mungu na nilikuwa naona namna gani Mungu alivyokuwa anamtumia. Mimi nimekaa naye, nimeishi kwake, namna gani alikuwa anatumikia Mungu katika viwango vikubwa sana. Nikaa nasikia kuwiwa kuwa mtumishi siku moja kama alivyokuwa amefanya bibi yangu.
Amen.
Ndio.
Na katika kumtumikia Mungu ulianza moja kwa moja kwenye utumishi wa kama mchungaji au askofu au kuna sasa, unajua kuna wengine wanaanza hatua fulani, baada ya pale Mungu anaanza kuwainua taratibu taratibu mpaka sasa anafika katika utumishi kama mchungaji au askofu.
Of course, kwa asili mimi ni Mpentekoste.
Amen.
Nimetoka katika dhehebu kongwe la Kipentekoste ambalo huwezi kuamka leo kama mwinjilisi leo leo. Zipo taratibu.
Kabisa.
Zipo taratibu ambazo unapitia, na mimi nimepitia karibia taratibu zote, isipokuwa tu katika maisha yangu tokea ningali mdogo nilikuwa kiongozi wa Sunday school, kiongozi wa kwaya, kiongozi wa vijana, hadi katibu wa kanisa. Nimekuwa kwenye uongozi hadi nimekuja kwa askofu. Ulianza tokea ningali mdogo. Kwa taratibu zote nimepitia. Kama uinjilisi nimefanya sana, kama ushemasi nimefanya sana, uzee wa kanisa nimekaa mpaka nikakata tamaa, baadaye nikaja kupewa uchungaji.
Amen.
Yeah.
Amina. Ya, manake hiyo yote ilikuwa ni hatua ambayo Mungu anakupeleka ili ufikie mpaka sasa hivi hatua uliofikia ya kuwa sasa askofu.
Ndiyo.
Unaweza ukatuambia uzoefu wako wa mwanzo ulipoanza huduma? Umeanza huko, umeimba, umefanya kazi nyingine, mzee wa kanisa, katibu wa kanisa. Sasa ukaambiwa sasa unapewa kazi ya uchungaji. Uzoefu wako pale unaweza ukatuambiaje?
Nimepewa uchungaji nikiwa kijana mdogo. Nimekuwa mchungaji kwa mara ya kwanza kuombewa au kubarikiwa kwa mchungaji. Nilikuwa na umri wa miaka 22, 23 pale.
Amen.
Bado damu inachemka, bado vituko ni vingi. Kwa hiyo nilikuwa mchungaji wa vituko vingi.
Nakumbuka katika enzi zile niliwahi kupigana hata na mzee wa kanisa na nikwaza, na mimi ndio mchungaji, nikajikuta namrukia. Lakini baadaye tulitengeneza, tulipata msamaha. Of course yote ni vituko vya utumishi, changamoto za mwanzo wa utumishi wangu.
Kabisa.
Nakumbuka niliwahi kutenga kwaya. Kwaya ilinikwaza, mimi ndo mchungaji. Nikawafukuza wote, watu karibu 60. Nikaambia ondokeni, siwataki hapa kanisani. Kwa hiyo hizo ndio changamoto nilizokutana nazo wakati ningali naanza utumishi wangu. Nilikuwa mkali wa kupitiliza kiasi kwamba ukinikwaza na kufukuza kanisani. Nasimama madhabahuni Jumapili nasema jamani, muumini fulani naona tumeshindwana. Kwa hiyo kuanzia leo tunamfukuza kanisani. Sasa hivi nilikuwa ni vituko, challenge za mwanzo wa utumishi. Ndio.
Ambazo sasa hivi baada ya utumishi wa muda mrefu umesema umeanza mchungaji kwa miaka 23. Sasa hivi ni lazima utakuwa umekuwa kwenye huduma sasa ya kichungaji na uaskofu zaidi ya miaka 20.
Ndio.
Yeah, Takriban zaidi ya miaka 20.
Takriban.
Kwa hiyo ukiona okay ulivyoanza na sasa hivi, kama hata hizo changamoto za damu inachemka, unataka mambo yaende, mtu akienda tofauti ambia wewe unifai, na sasa hivi unaweza kutuambia.
Of course kuna mabadiliko makubwa sana. Kwanza hili swali linakuja wakati Jumapili iliyopita juzi nilitangaza ibadani.
Naam.
Tangazo hili hili kwamba jamani nimeshabadilika. Kwa sababu waumini wale wale walionifahamu enzi zile ambazo damu inachangamka bado tunao hadi sasa.
Naam.
Of course nilikuwa nashuhudia namna gani Mungu amenibadilisha. Mimi nilikuwa nasumbuliwa sana na maamuzi ya haraka ya ghafla. Na nilikuwa nasumbuliwa sana na kuona wengine ni wenye dhambi, kuwajaji wengine. Hivi vitu vile vilinitesa sana. Kwa hiyo mtu alikuwa akinikwaza kidogo, tunaachana na kutamkia kabisa, nenda njia yako na mimi niache kwenye njia zangu. Ukiweza tukutane mbinguni. Na kama tunaenda jehanamu basi ndio kwa heri.
Tusionane tena.
Tusionane tena. So kwa kadri nilizidi kuwa mchungaji kwa muda mrefu. Mimi ni mchungaji mhubiri. Zaidi ya kuchunga kanisa, natembea pia sana duniani.
Naam.
Naona wenzangu wachungaji wanafanya nini.
Sawa sawa.
Najifunza vitu vingi kwa wachungaji wenzangu. So nimegundua makosa mengi niliyafanya katika utumishi wangu kutokana na kupewa utumishi ngali mdogo. Nadhani ndio maana katika Agano la Kale hawakuwapa watu ukuhani chini ya miaka 30. Nadhani kuna hali fulani hivyo walikuwa wanaangalia mtu awe machua kwa kiwango fulani ili apewe utumishi. Na kwa huu muda wote ambao nimeweka katika utumishi, I say nimejifunza mambo mengi sana na nimebadilika completely. Watu wananishangaa kabisa kabisa kabisa. Nakumbuka ati nimemwoa mke wangu, bishop wangu alimwambia mke wangu, bwana, uwe na moyo mkuu. Unaona? Kwa sababu alinijua ni mtu mwenye maamuzi ya ghafla. Alafu ni mtu mwenye msimamo fulani hivi. Nikisimamia eneo fulani si badilishwi, si yumbishwi. Sasa wakamwambia mke wangu kwamba uwe na moyo mkuu.
Naam.
Walijua ningali hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini mimi nimwambia mke wangu hapana, bishop anakutania tu, mimi nishabadilika kabisa.
Nishabadilika. Okay.
Ndio.
Hiyo ni nzuri. Inanikumbusha ile simulizi katika Biblia ambapo wale Mafarisayo walimleta yule mama aliyekuwa ameshikwa akifanya ukahaba. Kaambiwa kwamba huyu tumemshika akifanya ukahaba. Na sheria ya Musa inatuambia lazima tumpige mawe. Sasa wewe unatuambiaje? Yesu akasema okay. Akainama akaandika chini akasema sawa. Lakini kama na wewe hauna, unaweza ukawa sio ukahaba, uasherati au uzinzi, lakini na wewe kuna lako fulani hivi. Sasa kama hauna lolote, yani huna dhambi yoyote, basi wewe wa kwanza kumpiga mawe. Okay, kwa maana hiyo unataka kutuambia vipi hasa kwa mtumishi ambaye ndio anaanza au anafikiria amepata wito, anataka kuanza kazi. Unaanza kazi, una washirika ambao sio perfect.
Wanakuja kwako. Wakati mwingine unategemea kwamba wasaidie ile huduma kwa njia fulani au washiriki katika ile huduma kwa njia fulani, hawafikii zile expectations zako. Unataka kumwambiaje mtumishi huyo ambaye labda ndio ameanza au anafikiria kuanza kazi, aina ya watu ambao watakuja kanisani na namna gani ambavyo wanaweza wakawalea ili wakue mpaka kufikia kile kimo kinachotakiwa cha utakatifu?
Kwa uzoefu mdogo nilionao Bishop, ninaamini katika kufunzwa kabla ya kuweka wito wako kwenye matendo.
Naam.
Mungu anapokuita hajakuruhusu kuingia moja kwa moja shambani mwake.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa uzoefu mdogo nilionao, ushauri wangu kwa wale wote walioitwa na Mungu ambao wanatarajia kuanza huduma zao, au wale wote walioitwa na Mungu tayari kwenye huduma zao, watafute kwanza mafunzo.
Amen.
Wakishafundishwa ndio watumie wito wao, huduma itakuwa rahisi sana. Nimegundua makanisa mengi hayakui kwa sababu watu wengi wamepata wito na wanatumikia wito bila kufundishwa.
Naam.
Mtu anajiita nabii lakini hana unabii. Mtu anajiita mtume lakini hana utume wote. Mtu anajiita mwalimu lakini ualimu haumo ndani mwake.
Kabisa.
Mtu anajiita mwinjilisti lakini hana uinjilisti. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi naweza kuadvise watumishi wale ambao wanatamani kuanza huduma yao, wapate mafunzo ya utumishi kwanza.
Naam. Amen.
Wafundishwe challenge za utumishi na namna gani ya kuovercome hizo challenge. Baada ya hapo watumie wito wao, kazi itakuwa rahisi sana.
Amen. Ya, na ndivyo ilivyo. Unanikumbusha pia hata habari ya ambayo tunaweza tukairelate pia huku kwenye uchungaji, habari ya Daudi. Amewekwa mafuta akiwa na miaka 17 kuwa mfalme.
Yes. Ndiyo.
Lakini hakupewa ufalme kile kukalia kile kiti siku ile. Wanatheolojia wanasema labda alikuwa mfalme akiwa na miaka 30 sasa.
Ndiyo.
Kwa hiyo miaka 13 ilikuwa ya training.
Training.
Na hiyo training nyingine ilimpeleka akae kule kule ikulu, kule kwa mfalme Sauli, amtumikie mfalme Sauli. Ajue zile changamoto, azisome pale, aona okay. Kama huyu mzee amefanya makosa haya, basi mimi naweza nikarekebisha hivi. Au naweza nikafanya vizuri hivi. Kwa hiyo nafikiri hiyo iko valid. Hata Samueli alikaa kwa nani? Alikaa kwa Eli, si ndio? Pamoja na kwamba Biblia inasema wakati ule mzee Eli alikuwa kidogo Mungu amemwacha mwacha hivi, lakini bado alikuwa anajua huyu akisema hivi huyu ni Mungu. Yule mtoto ambaye alikuwa bado hajawa na experience anafikiri Eli ndio anamuita, lakini kumbe ni Mungu.
Mungu.
Ya, kwa maana hiyo ni sahihi kwamba upate mafundisho.
Hata katika serikali zetu za kawaida tu, serikali za dunia, huwezi ibuka from nowhere na kuwa rais.
Yeah.
Lazima upitie taratibu fulani zinazokomaza spirit yako, spirit ikomae, namna yako ya kufanya maamuzi, baadaye ndio unapewa uongozi.
Yeah. Amen.
Sasa shida ya sisi kwenye upande wa makanisa, watu wanakimbilia wito badala ya kukimbilia kufunzwa. Yes.
Sasa unaweza ukatushirikisha umekutana au umepitia hayo, fukuza watu 60, unatenga kwaya nzima. Maana yake hiyo Jumapili inayokuja hakuna kwaya inayoimba.
Hakuna kwaya, hakuna mzee wa kanisa.
Ni jambo gani sasa katika hayo ambalo ulisema no, nafikiri, au labda ni either ni tukio au ni jambo gani ambalo ulisema na nje nayoenda sio sahihi, lazima nibadilike?
Nilienda kwenye mkutano wa Injili nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sehemu moja inaitwa Kisangani.
Naam.
Nikamkuta mchungaji mwingine mwenye hasira kama ya kwangu. Of course baada ya mimi kutenga watu, kutenga kwaya na wazee na baraza lote nikafukuza. Kuna pastor mwingine alikuwa na kanisa jirani na kwangu. Yeye akawapokea, akakumbatia, akafanya na sherehe. Alifanya sherehe Akawatuma waje waniage. Sasa wao walipokuja kuniaga hawakuingia kanisani. Ilikuwa Jumapili, nimefika ibadani, naona timu yote niliyofukuza Wamekuja wamenunua ma t-shirt, wameandika hapa kwa heri, hutatuona tena kanisani kwako.
Wamekuja. Do. Do.
Kwa mimi naingia pale naona watoto wananipungia mkono hivi. Wakaondoka, na hawakuondoka wale 60 niliotenga, na wengine waliwafuata marafiki zao.
Waliwafuata ya.
Sasa ikanichukua karibu miaka 2 kurudisha kwaya na gharama kubwa. Sasa na mimi nilipoenda mahali kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kisangani kule, nikakuta pasta mwingine mwenye hasira kama za kwangu, na ametenga kwaya. Alitenga yeye bendi ya waimbaji. Kwa nini aliwatenga? Walikuwa wanaimba, mmoja akajisahau akaimba muziki wa kidunia
Akiwa madhabahuni.
akiwa kwenye sherehe.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo alitamka tu kitu fulani hivi wakati anaimba kwa kuhamasisha watu wacheze, akatamka kaneno fulani hivi ambako na mwanamuziki wa kidunia alishawahi kutamka. Kwa hiyo bishop akasema, bwana mbakilie huku huku. Sasa mimi nikamshauri. Nilikuwa namshauri nikiwa najishauri pia mwenyewe. Na tangia pale nilibadilika.
Yeah. Amen.
Sasa hivi Mkristo akikosea, muumini akikosea, sikimbili kumtenga.
Yeah.
Namuita na muelimisha kwamba haya unayoyafanya sio sahihi.
Nampatia counseling.
Madhara yake ni haya na haya na haya.
Yeah.
Sasa chagua. Chagua madhara au chagua faida.
Yeah.
Yes.
Okay. Yeah. Hiyo ni nzuri. Kwa maana hiyo unampatia muda wa matazamio, unamwambia njia unayoendea sio sahihi, unapaswa kubadilika kama mtu uliyeokoka ili matendo yako yaendane sawasawa na neno la Mungu inavyotaka.
Yes. Ndio.
Amen. Hebu tuambie askofu, katika huduma yako ni kanuni zipi ambazo unazizingatia hasa katika unavyoendesha huduma yako, iwe ni au naweza kusema mafundisho, kwa sababu sasa hivi kuna mafundisho mengi sana na hasa dunia sasa hivi ni kama imeingiwa na mafundisho mengine ni ya kupotosha. Yeah. Sijui unaweza ukatuambia ni aina gani ya mafundisho au ni kanuni zipi ambazo ndio zinakuongoza unapokuwa katika huduma.
Kanuni ya kwanza ni kanuni ya Biblia. Mimi ni Mpentekoste. Sio Mpentekoste wa barabarani wala wa mitaani wala Mpentekoste wa mchongo kama wanavyozungumza hapa mjini. Mimi ni Mpentekoste haswa.
Naam.
Sheria za Mungu nazijua. Kanuni za Mungu nazijua. Na ninaziishi. Mimi si babaishi.
Amen.
Naishi kanuni za Mungu. Kwa msingi wa mafundisho yangu ni Kristo Yesu.
Amen.
Kristo Yesu, kumuonyesha mtu Kristo ni nani, faida za kuwa Mkristo na madhara ya kukataa Ukristo. Ndiyo, na faida kuu tunaoisubiria ni unyakuo tu.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndio faida kubwa sana ambayo tutaipata baada ya kumtumikia Mungu. Ni ili siku moja parapanda ya Bwana itakapolia tunyakuliwe na twende kuishi pamoja na Bwana wetu milele.
Amen.
Na kanuni ya kunyakuliwa ni utakatifu. Kwa ndio maana utakuta injili yangu, of course sio injili yangu, injili ya Kristo ninayohubiri mimi ni kuwahimiza watu kuelekea utakatifu. Kuwahimiza watu waache mabaya watende mema. Ndio kanuni yangu ninayotumia.
Amen.
Ndio.
Ya, kwa sababu tuseme ukweli ni kwamba sasa hivi kanisa limechafuliwa sana na mafundisho mengine ya kupotosha. Ndio maana na mtu atakwambia, anaweza akakupa na andiko kabisa, kwa sababu si hata shetani wakati anamjaribu Yesu alimpatia na fundisho na yeye kaambia imeandikwa kwamba atakuletea malaika ili wakuprotect usije ukaharibikiwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba Yesu naye alikuwa amejaa maandiko. Tatizo tulilonalo sasa hivi, tuna washirika ambao hawajashiba maandiko matakatifu. Kwa hiyo ikija elimu nyingine ni rahisi yani wanayumba yumba hivi. Sasa Wewe katika huduma yako unawasaidiaje watu ambao tuseme waumini wako ili wasiweze kuyumbishwa na hizo elimu mpya zinazokuja ambazo kwa kweli nyingi ukiangalia mlengo wake ni kama kuwanufaisha wale watumishi, kuwanufaisha watumishi. Sasa hivi huduma au madhabahu zinatumika sasa kama za kibiashara, kuuza vitu ili uweze kupata uponyaji, uweze kupata nini. Sijui unawasaidia vipi watu wako, na unaweza ukawaambiaje watazamaji wetu pia kwa habari kwamba wanaweza wakapona vipi katika hali hiyo?
Bishop, mimi kwa upande wa kanisani kwetu nina bezi sana kwenye mafundisho. Nafundisha sana, naongea sana, na huwa nasema atakayepotea na amefundishwa na mimi, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Of course makanisa ya mashetani pia yameibuka. Imani za kishetani zimeibuka na imani pia zingine sio za kishetani na sio za kimungu, za kibiashara.
nyingi sana,
Sasa hivi makanisa imeajiri watu wa marketing. Unakuta bishop wala mtume ameajiri watu waliosomea marketing. Wanamfanyia marketing. Wanamshauri. Kuna wengine wameajiri watu wa kutafuta mahabari mitaani. Kuna wengine wameajiri watu wa kutengeneza miujiza. Kuna wengine wameajiri watu wa kutengeneza unabii. Wanamuuzia mchungaji unabii. Kwamba bwana, nina kaka yangu fulani ni mfanyabiashara, anaenda Dubai. Alipata shida hii na hii na hii na hii, jina lake fulani, anakaa mahali fulani. Anakuja kwa wewe nabii, anakuambia nabii, bwana, nina dili hapa, nina kaka yangu mfanyabiashara, ukimwambia haya maneno atakuamini.
Okay.
Utamuomba hela, atakupa hela. Asilimia 40 unipe na uchukue asilimia 60.
Fulani unipe,
Akishamaliza kumuuzia mchungaji dili, anaenda shawishi kaka yake sasa.
Yeah.
Bwana kaka, wewe unapitia mapito haya mengi haya. Kuna mtu ambaye ukikutana naye atakwambia maisha yako yote.
Okay.
Wewe unashawishika, hujui kwamba ni dili imetengenezwa tayari. Unashawishika, unaenda. Wakati unaenda anamtextia yule mchungaji message. Nimekutana na mtu mmoja, sio kwamba ninaongea kitu cha kufikirika.
Yeah.
Mimi nimekutana na mtu ambaye alikuwa anatengeneza miujiza Dar es Salaam. Amechoka. Akaja kuniambia, Bishop, nimechoka Kufanya mambo haya.
kufanya mambo haya.
Mimi natengenezea mchungaji fulani miujiza. Katuambia, nilikuwa na mke wangu, tulishtuka sana. Anasema anavyokuwa pale na iPad madhabahuni. Yeye yuko huku nyuma na simu. Anamtextia, ndo huyo ameingia.
Huyo ameingia amevaa hivi.
Amevaa nguo rangi fulani, jina lake fulani, namba yake ya simu hii. Sasa yule bishop kule anahubiri, anakatisha kwanza mahubiri. Anasema kwenye mkutano mtu mmoja Ezra Asumani. Unasimama, umri wako miaka 40. Unashtuka, alijuaje? Namba yako ya simu inaishia 76. Amejuaje? Unakaa Masaki sehemu fulani. Amejuaje? Sasa imani inaumbika.
Yeah.
Kwa kila atakachokuambia, unafanya biashara kwenda Dubai, ndio. Uliibiwa juzi milioni 30, ndio. Mungu ananiambia ili akurejeshe maisha yako, basi wewe toa milioni 20.
Aya,
unaenda wakimbia unaleta milioni 20. Kumbe umefanya biashara tayari. Niliwahi kuwa na jirani yangu fulani ambaye alikuwa anatembelea wheelchair. Lakini alikuwa na uwezo wa kusimama. Anatembelea wheelchair, ni mlemavu. Vimiguu vyake ni vidogo kama speaker hii hapa, kama hii microphone. Na maisha yake anatembelea wheelchair, lakini huwa anasimama. Anaweza katembea kama umbali wa mita chache, afu tena anakaa. Sasa yule mama alikuwa anakuja kumkodi wale manabii wa uongo wale. Amejenga hadi nyumba kwa kukodiwa. Anaenda pona kwenye mikutano ya Injili ili iongeze kiki kwa yule mfanya miujiza. Kwa hiyo nishakutana yule mama karibu mara 3 kwenye mikutano. Mlemavu atatembea hapa, mlemavu atatembea kwa jina la Yesu. Anasimama kwenye wheelchair, anatembea, watu wanashangilia. Tayari mchungaji, kamera zinachukua mnani, tayari alishapata kiki. Anaondoka, anapewa cha kwake. Anatafuta mkutano mwingine. Anatafuta mkutano mwingine. Sasa Inabidi waumini au Wakristo, watu tunaowalea makanisani wasikuwe motivated na miujiza.
Yeah. Yeah.
Wawe motivated na neno la Mungu litakalowaongoza ili kufikia miujiza hiyo.
Mm. Mm. Kabisa. Amen. Jambo muhimu sana. Mimi niliwahi kusikia pia simulizi nyingine ambayo ilitokea papa Dar es Salaam. Kuna watumishi wa Mungu walienda kumtembelea mama mmoja ambaye hali yake ya kimaisha ni nzuri sana. Ana fedha ya kutosha, ana nyumba yake nzuri. So yule mama aliwahi kwenda kuabudu kwenye lile kanisa. Alienda tu, alikuwa na kanisa jingine lakini akajisikia siku hiyo aende akaabudu pale. Kwa hiyo akamuuliza, unajua ukiingia kanisani wanakuuliza unatoka wapi? Baadaye watumishi wanakutana na wewe. Mama tunashukuru sana umekuja kuabudu pamoja na sisi, unafanya kazi wapi? Akaona sehemu anayofanya kazi kidogo ni mtu yuko vizuri. Kwa akasema basi tutakuja kukutembelea nyumbani. Wakaenda kumtembelea nyumbani siku hiyo. Fika pale, sasa mama alivyotoka kutengeneza chakula, sijui juice, baadaye amefika pale amewapatia juice ile na chakula na nini, wamekula. Baadaye akasema tufanye maombi. Kaanza kufanya maombi. Mmoja sasa Roho Mtakatifu akamletea maono kwamba hapa ndani kwako kuna vitu umewekewa vibaya sana ambavyo vinataka kuchukua maisha yako. Kwa hiyo Mungu ametuonyesha. Kwa hiyo wakazunguka zunguka kufanya fanya maombi na nini, wakaenda kama nyuma ya TV hivi, wakaenda wakatoa dude fulani hivi, akasema hili ndio walikuwa wamekuwekea. Kwa wakafanya maombi, yule mama alivyoona, hii kitu imeokoa maisha yangu. Kwa hiyo ikabidi akatoa sadaka nono kwa watumishi. Kuna wakatoa sadaka nono, watumishi wakaondoka. Baadaye yule mama akaanza kufikiria, hili jambo mbona halijawahi kutokea, imekuwaje? Akawaita watoto wake, akawaita dada wa kazi, imekuwaje hii jambo? Inakuwaje tumekaa miaka yote hii hatujawahi kupata kitu cha namna hii? Sasa watoto wake akamwambia, lakini mama, si una CCTV cameras hapa ndani? Si tuangalie huko nyuma kama kuna mtu alikuja akaweka hapo. Basi waka playback. Walivyoanza kuicheza ile CCTV cameras, wakakuta siku ile ambao wale watumishi wamekuja. Kumbe ule mama alivyotoka, mtumishi mmoja kumbe ile kitu alikuwa amekuja nayo, akaichukua akaiweka hapo nyuma ya TV. Kwa hiyo baadaye sasa ndio hiyo mama amekuja amewahudumia na nini, kumbe ni kitu ambacho alikuwa ametengeneza.
Ya, vinatengenezwa mzee.
Kitu alikuwa ametengeneza. Kwa yule mama ilibidi awaendee wale watumishi, akaambia mimi nilijua kwamba nyinyi ni watumishi wa Mungu, kumbe ni watu feki kabisa. Sadaka yangu niliwapatia inabidi mnirudishie, vinginevyo nawapeleka polisi.
Polisi.
Kwa hiyo yeah.
Vinatokea. Inatokea wanaweza kabandika irizi chini ya gari.
Mhm.
Wale wa mashemasi ambao wameshaandaliwa.
Mm.
Unakuja na gari ibadani unapaki, mmoja wao anachukua irizi anaweka super glue anabandika chini ya gari.
Mm.
Kisha mle ndani unatabiriwa gari namba fulani.
Mm.
Namba fulani, chini kuna irizi wamekuwekea. Nini nini, unaenda kwa nani unakuta kweli irizi ipo.
Mm. Yeah.
Tulienda mahali fulani kudumu, nilikuwa nimealikwa mimi kuhubiri.
Mm.
Sasa kabla sijahubiri yule nabii akaanza kufanya miujiza. Kabla mimi sijahubiri.
Mm.
Wakamuita dada mmoja, alikuwa na gari lake yule dada. Ni kama dada anafanya kazi benki hivi.
Naam. Mm. Mm.
So ana magari kama mawili matatu hivi. Sasa alikuwa amekuja na gari moja.
Mm.
Sasa wanamzunguka karibu manabii hawa wanne.
Wanne.
Wako na mshinikiza hiyo gari aiache hapo hapo. Huyo anatabiri, acha gari, asema Bwana majeshi.
Mm.
Mwingine anaitikia, acha funguo humu, acha, acha. Mimi niko na ibada za namna hii, ibada za kimapepo hizi. Nikachukua Biblia yangu nikaondoka. Oh, mtumishi anaondoka.
Ondoka. Mm.
Nikamwambia na mimi siwezi kumchanganya Mungu na ujanja, na siwezi kuhudumu kwenye madhabahu ambayo inafanya ujanja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu mimi nilipoitwa na Mungu Bishop, kuna kitu ambacho Mungu alinikataza maishani.
Mm. Mm.
Kitu kikubwa ambacho Mungu alinikataza maishani mwangu ni Shirikiana na mtu ambaye sijui ushuhuda wake.
Sawa sawa.
Alikutana na Yesu namna gani?
Sawa sawa.
Tunaweza salimiana, tuko marafiki mimi na wewe. Unaweza nita kanisani kwako, nitakuja kusalimia. Lakini ili na mimi nijisikie kuwa sehemu ya utumishi wako katika kutoa huduma yoyote ile, lazima nijue ushuhuda wako.
Sawa kabisa.
Ulikutana na Yesu namna gani?
Sawa kabisa.
Ya, ndio muhimu sana.
Sawa kabisa. Muhimu sana. Muhimu sana.
Sababu hapa mjini na katika miji mikuu biashara ni nyingi sana. Kuna watu wanaenda vyuo vya Biblia sio kama wanaenda kutafuta wito. Anaenda kutafuta maisha. Sasa tunaona hata Waislamu ni Muislamu lakini amesoma theology.
Ni kweli.
Ana PhD ya theology.
Ni darasa kama darasa lingine.
Ni darasa kama darasa lingine, ni elimu kama elimu nyingine, ni sayansi kama sayansi zote zile.
Sayansi nyingine. Sawa kabisa.
Isipokuwa kinachotofautisha ni matendo sasa, mwenendo wa mtu, namna gani amekula ile neno, akashiba neno na akaishi hilo neno, na matokeo yake yakaonekana katika jamii inayomzunguka.
Yeah. Hilo neno. Amen.
Ndiyo baba,
Ndio maana Biblia inasema kwamba mtawatambua kwa matendo yao.
kwa matendo yao. Ndiyo.
Kwa sababu Injili nayo imekuwa ni biashara. Yeah.
Biashara kama biashara nyingine tu.
Mungu atusaidie.
Amen.
Kuna jambo ambalo nataka utuambie pia. Kuna watu ambao wanapata wito. Pata wito wa kumtumikia Mungu, ana operate katika nguvu za Roho Mtakatifu, lakini kama tulivyosema kipindi tu kimepita hapa kwamba kuna pia kwenda kupata taaluma ili kwamba usilishe watu matangu pori pia. Hebu tuambie wewe katika safari yako hii ya huduma, umeishi vipi? Umeitwa kwenye huduma, Roho Mtakatifu anatembea na wewe, na mimi nakujua vizuri jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anakutumia, very powerful preacher. Lakini kwenye swala la taaluma, hebu tuambie, labda unaweza ukamsaidia mtumishi mwingine ambaye anasema unajua wazee wetu sisi walitumika miaka ile, wengine hawakupata fursa ya kwenda kwenye vyuo kujifunza theolojia.
Yeah, of course baba, nashukuru kwa swali hili. Mimi nimepitia taaluma mbalimbali na hata hivi naongeza tena kidogo. Unajua, unapokuwa mtumishi wa Mungu bila taaluma, unajibebesha mzigo mkubwa sana. Na huku tunakoelekea itafikia hatua ambayo kama hukusoma, huna taaluma ya hicho unachokifanya, hata injili itakuwa kama vile imefungwa.
Yeah.
Kwa sababu kwa mfano sasa hivi kwenda Marekani, ukiomba visa kwenda Marekani, unasema ni mchungaji, wanakuomba cheti chako cha uchungaji, wanakuomba cheti cha chuo ulichosoma cha uchungaji.
Sawa sawa.
Ingali nchi moja Marekani, kesho nchi zingine zitaiga, nchi za Afrika zitaiga. Tunaona mfano wa nchi ndogo jirani hapa Rwanda.
Yeah.
Wewe kama huna taaluma huruhusiwi kuwa mchungaji katika taifa.
Sawa sawa.
Mataifa mengine yataiga. Sasa mimi nashauri wachungaji na watumishi wa Mungu kutafuta taaluma kwanza.
Amen.
Alafu taaluma ya kuwa mhubiri sio kusoma theology tu. Theology kweli inakupa msingi, lakini bado kuna vitu vingine vya kuongezea katika theology ili sasa wito wako ukamilike.
Yeah. Amen.
Kwa hiyo mimi nimepitia taaluma na taaluma nyingi tu, nimeandika vitabu mpaka sasa hivi nimeandika vitabu 11.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi nimemaliza kuandika kitabu cha ndoto na tafsiri zake. Ni kitabu ambacho nimekiandika kwa takriban miaka 3. Sasa nimekimaliza. Nadhani Mungu akinibariki nitakuwa nakitoa.
Amen.
Nina chuo cha Biblia online kinaitwa FOBIC, Ezra Foundation Bible College. Ninajaribu na mimi kushare kile kidogo nilichojifunza kwa wachungaji wengine.
Amen. Amen.
Na nina wachungaji kutoka kila mahali duniani ambao wanasoma pale kwetu, na inakuwa baraka sana.
Amen.
So naimiza kanisa, sio tu wachungaji, hata wainjilisti. Naona kwenye mitandao hapa unakuta mtu yuko na ubiri, unajiuliza hivi haya ni mahubiri au ni matusi?
Kabisa.
Kuna watu wanasimama kwenye mitandao, unajiuliza hivi huyu mtu wanaomsikiliza, kwa nini wanamsikiliza mtu kama huyu? Anaongea matusi hadharani kabisa.
Yeah. Yeah.
Anatukana watu wajinga wakubwa nye.
Nimeona.
Umbavu sana. Sasa unaona kama huyu hana taaluma. Mtu mwenye taaluma yake huwa anatetea heshima hiyo taaluma.
Nimeona hii. Amen.
Na mhubiri ambaye unajua wahubiri Hata sisi tunaochunga makanisa, tunapokea mhubiri. Kuna mhubiri anapokuwa anahubiri unamuelewa kwamba huyu mhubiri anahubiri tu lakini hana uzoefu wa anachokifanya, hana taaluma. Mhubiri mwenye taaluma, mhubiri mwenye wito na taaluma ni mhubiri ambaye akipita kanisani kwako Bishop, anaacha na kujengea.
Amen.
Anakujengea kabisa na anaondoka.
Amen.
Lakini sasa tunahubiri wazururaji tu. Unakuta ni mhubiri hana taaluma, ndio yule akifia kanisani kwako Anabomoa.
Anabomoa.
Anaweza kabomoa kwa kutoa maunabii. Anaweza kabomoa. Kuna wahubiri anafika kanisani kwako unajiuliza hivi ni mhubiri au ni mpelelezi. Anaanza kuchukua namba za simu za watu wote wote kanisa zima. Sasa yeye anaondoka anakuwa anawatabiria akiwa nyumbani kwake.
Na sadaka.
Na sadaka anatumiwa.
Nitumieni sadaka.
Nitumieni sadaka. Kwanza mchungaji wenu hana upako. Unaona yule mzee hana upako. Sasa mimi najiuliza, mimi siku moja mzee waliondoka waumini kama 4 kanisani kwangu kwamba mimi sina upako. Wakahamia kanisa lingine, wakakaa karibu miaka miwili mitatu. Wakashindwa na wakarudi tena. Waliporudi nikawauliza, nyinyi mliondoka kwa sababu mimi sina upako, kwa nini mnarudi? Ningekuwa sina upako, mimi ndio nimewahubiri Injili. Mimi ndio nimewabatiza. Mmeokoka kupitia Injili ambayo nilihubiri.
Sawa sawa.
Mkabatizwa. Nimewafungisha ndoa. Mimi nakosaje upako? Kama sina upako, nyinyi mliokokaje na mimi sina upako? Kwa sababu mpaka nihubiri, nikuconvince uache dhambi, uache njia zako, ufuate njia za Mungu na unifuate nakoelekea. Ndio upako huo.
Amen.
Ndio upako huo.
Kabisa.
Sasa mtu ambaye anakuja kanisani kwako kuambia kwamba waumini wako kwamba wewe mchungaji wenu hana upako, tokeni hapa. Hayuko sahihi. Na hivi vitu inabidi waumini waambiwe waziwazi.
Sawa kabisa.
Waambiwe waziwazi.
Kabisa. Ya mtu mwingine anakuachia doctrine ambayo anaweka sumu kabisa ndani ya kanisa.
Ndio.
Ambayo itakuchukua, itakugharimu kuondoa hiyo sumu.
Yaani itachukua miaka. Watu akili zinaharibika. Wanaanza ona kama vile malisho tulikuwa tunapata hapa sio sahihi. Huyu ndio mwenye malisho sahihi. Na shida vita vya kanisa tokea enzi za Yesu ni vita vya doctrine. Sababu Yesu anapokuja analeta doctrine mpya. Mafarisayo wanakataa, anasema hii sio mafundisho yetu. Ndio kilichomuua Yesu. Kilichomuua Yesu ni vita vya doctrine.
Sawa sawa.
Na sisi kama kanisa tunapaswa simamia hapo. Tunapaswa kuwa na idara maalum ndani ya makanisa ya kuhakikisha kinachotolewa pale madhabahuni kiko sahihi.
Amen.
Na kama kipo sahihi tusione aibu kusimama kunyoosha vitu na kusema kabisa hii sio imani yetu.
Hiyo sio sahihi.
Sio imani yetu. Ni tuko kwenye kipindi Bishop cha kutokuwa na aibu kwa masuala ya imani. Kusema, unajua duniani kuna vitu saba vyenye nguvu kubwa. Kitu cha kwanza chenye nguvu kubwa ni mwanamke.
Naam.
Mwanamke ana nguvu kubwa sana. Kitu cha pili chenye nguvu kubwa ni pesa. Kitu cha tatu chenye nguvu kubwa ni chakula. Tokea Agano la Kale mpaka mwisho wa Agano Jipya. So hata imani tulionayo ni imani ya chakula. So tuliyemwamini ni chakula cha uzima, anaitwa Yesu.
Amen. Amen.
Yeye ni chakula.
Kabisa.
Tukimula tuna uzima. Hiyo ni nguvu ya tatu. Kitu cha nne chenye nguvu kubwa ni imani.
Sawa kabisa.
Unaona wenzetu wale wa upande wa pili yuko radhi kujilipua kwenye ndege kwa ajili ya kile alichokiamini.
Kabisa.
Sasa sisi kama kanisa tukibaki tu kila kitu ni amina, mtu anakuja amina, tutakuwa tunaingia katika destruction. Na parapanda ya Bwana italia. Tunajihesabia tu sisi ni walokole, tuliokuwa mwaka fulani, tunafanya miujiza, tunafanya nini? Kumbe Mungu hatujui na tunachokifanya kiko nje ya mapenzi ya Mungu.
Kabisa.
Kwa lazima tufikie hatua sisi kanisa kubaki katika msingi wa kusimamia neno.
Amen.
Na inapofikia pale tunaondoa aibu.
Amen.
Mtu yeyote atakayeleta imani tofauti na tunayoifundisha, Paulo anasema na alaaniwe.
Kabisa.
Yes.
Kabisa.
Ndio Bishop.
Yeah. Hiyo iko sahihi kabisa. Kwa maana hiyo, kama ulivyosema pale mwanzoni, ni lazima kuwa makini kumruhusu mtumishi yoyote kuja kuhudumia kwenye madhabahu yako.
Licha ya kuwa makini, kwanza mifumo yetu ibadilishwe. Mifumo ya uendeshaji ibada, mifumo ya uendeshaji church administration, utawala wa kanisa. Kwa mfano tunapokea mhubiri, ni mgeni ametoka mbali. Wahubiri wengi tunaona kwenye mitandao.
Yeah.
Amehubiri kwenye mtandao kaneno fulani.
Wanakata kale kaneno, wanakarusha mtandaoni. Sasa wewe utakapona yeye alisema hivi, atakuwa na vitu vingi, unajijazia. Kumbe ni yako kamoja tu ndo anacho.
Kamoja tu. Sawa kabisa.
Au na viwili, vitatu, vinne ambavyo akivirusha vinamboost, vinafurahisha watu. Sasa taratibu ambao tunatakiwa kuweka ndani ya makanisa ni kuwa na kamati. Tunapoalika mhubiri, tunamsikiliza kwanza.
Sawa.
Tunamuhoji, unaamini nini? Sisi tunampa utaratibu wetu. Hapa kwetu sisi utaratibu wetu ni huu.
Ni huu. Sawa kabisa.
Sawa sawa. Mkiwezana anaendelea, sio ugomvi. Mkishindwana kule kule ofisini, bwana tunashukuru kwa kuja, lakini tunaona hii imani yako ni tofauti na kile tulichokipokea sisi. Kwa tunakuomba tu urudi nyumbani, tutapanga wakati mwingine.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Ni kitu rahisi baba.
Amen.
Na sio aibu, sio ugomvi, sio shida kumwambia mtu ukweli.
Sawa kabisa.
Yeah.
Sasa wewe una huduma, tena huduma kubwa, na una familia.
Ndio. Ndio.
Unaoanisha vipi hayo majukumu mawili ili kwamba moja isilemewe na nyingine, zote ziende sawa?
Mimi mzee si kukati kauli. Kabla sijaanza familia, nilianza na huduma.
Sawa.
Mimi ni mhudumu kabla sijaoa, kabla sijazaa, kabla sijawa mume wa mtu. Mimi ni mhudumu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Katika mahesabu zangu au kabla mahesabu zangu, bibi yangu mzaa mama ambaye ndiye alinilea, nimemwandika sana kwenye vitabu vyangu. Aliniambia hivi, bwana, utakapooa oa mtumishi mwenzio.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi niko mule mule ndani ya huduma. Mimi mwenyewe ni mhudumu, mke wangu ni mhudumu, watoto wangu nawalea kihuduma. Nyumbani kwangu nina ibada.
Sawa sawa.
Mwanangu wa miaka 3 anahubiri, hata kama atabiri sekunde 2, sisi tumepokelea ni mahubiri. Kwa tuko wote mule mule, kwa hiyo hatushindwane.
Mnaanza kumjenga.
Sababu nikilala kwenye mkesha, mke wangu naye ni mtu wa mikesha, anajua kwamba kwa hiyo mimi na familia tuko mule mule.
Sawa sawa.
Tuko mule ndani ya huduma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kujibu swali hilo kwamba inauiana namna gani huduma na ya, tuko wote ndani ya huduma.
Amen. Amen.
Sio kwamba mmoja ni mfanyakazi wa serikali na mwingine ni mchungaji. Sasa inakuwaje huyu anaenda kazini huku na huyu? Sisi wote tukiamka asubuhi tunafanya ibada asubuhi. Tukitoka, bwana leo nitatoka. Unaenda wapi? Nenda kuhubiri Manzese. Haya, nenda salama au twende wote. Kwa hiyo tuko sawa.
Okay.
Kuna siku zingine tunachelewa kwenye huduma, tunapitia restaurant, tunakula huko huko.
Yeah.
Wala mtoto hatauliza kwamba mlikuwa wapi.
Hata uliza.
Wanajua kwamba baba yangu ni mchungaji, mama yangu ni mtumishi wa Mungu.
Ni mtumishi.
Ya.
Sawa sawa.
Ndio.
Kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta mtumishi, hii nazungumzia kwa experience, mchungaji yani anakuwa ameegemea zaidi kwenye habari ya utumishi, kwa maana ya kulisha neno, kuchunga, kuwahudumia, kuwatembelea waumini, lakini huku nyumbani, majukumu ya nyumbani anajikuta kwamba ameyasahau.
Kutembelea waumini.
Akiondoka atakuta watoto wamekwisha lala, akirudi, yani hivyo mambo ya nyumbani anakuwa yamepewa yani, binti wa kazi ndio anashughulika watoto, yani baba mama huko hawajui kinachoendelea nyumbani.
Binti wa kazi.
Kwa hiyo unakuta kwamba watoto wa watumishi unakuta wapati malezi sahihi, na ndio maana unakuta mara nyingi, na tumeona watoto wengi wa watumishi wamekuwa anapata shida sana. Unakuta sasa mtumishi mzigo wake ni kwa watoto wake, wameingia kwenye kampani mbaya, unakuta wameingia kwenye kampani za madawa ya kulevya, ulevi na nini.
Walevi.
Kwa hiyo inakuwa ni shida sana, kwa sababu mchungaji hakupata muda wa kukaa na watoto.
Ndiyo Bishop, unaongea ukweli. Mwaka juzi kuna shirika moja linaitwa Pasfair. Pasfair maana yake Pan African
Pan African Christian Foundation for Evangelization Africa.
Africa. Nilipata bahati ya kualikwa katika miongoni mwa wanenaji.
Katika miongoni mwa wanenaji nilikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahubiri. Mimi nilikuwa kwenye idara ya watoto wa wachungaji.
Yeah.
Nadhani hata na wewe ulikuwa kwenye mkutano ule.
Yeah.
Na nyinyi ndio wakubwa wa mkutano. Nilishukuru sana kwa mwaliko huu. Mimi na mzee Dr. Shusho tulikuwa kwenye idara na bishop mmoja wa Kenya, na sahau jina lake.
Yeah, na mimi namkumbuka.
Okay, tulikuwa kwenye idara ya kuzungumza na watoto wachungaji.
Yeah.
Kwa siku nadhani 3 4 hivi. Mzee, watoto wachungaji waliongea mambo makubwa sana. Mimi ndio nilikuwa nahubiri. Ule mkutano ni mkutano mkubwa sana ambao ulikusanya watumishi kutoka pande nne za dunia. Na nilishukuru sana kwa mwaliko huo. Na baada ya huo mkutano nilialikwa mkutano mwingine mkubwa sana wa maadhimisho ya miaka 100 ya jumuiya ya makanisa ya Kipentekoste ya huko Kongo. Mimi ndo nilikuwa mhubiri kwenye uwanja wa taifa.
Okay.
Mungu aliniinua baada ya kutoka Pasfea.
Amen.
Nilifanya mkutano huo na nilihudumu mbele ya wakuu wote wa nchi. Dunia nzima ilikuwa ikinitazama.
Amen.
Na ilikuwa ni miongoni mwa mikutano ambayo imebaki katika historia kwenye maisha yangu.
Amen.
Na imeniinua sana kwa sababu baada ya hapo mialiko napata kila kona duniani, watu walioniona nikihudumu pale.
Amen.
Lakini pia nilipokuwa nahudumu kule nilitoa mfano wa Pasfea. Kwa sababu nilienda hudumu kwenye mkutano nikiwa natoka kwenye mkutano wa Pasfea. Pasfea pia sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na nilipewa mimi kusimamia idara ya watoto wachungaji. Wakati nafundisha, Mungu alitupatia hekima fulani. Nikajiambia tu kwamba kwa nini tubaki tunahubiri? Kwa nini tusiwaruhusu watoto watuambie experience walionayo,
waseme
experience walionayo katika kuishi na wazazi wao wakiwa kama wachungaji? Kwa sababu pamoja kwa mimi na wahubiri wale, lakini na mimi na watoto ambao ni watoto wa mchungaji mwingine.
Sawa kabisa.
Kwa nini mimi nisijifunze kitu kutoka kwa watoto? Kwa waruhusu waseme. Watoto wa wachungaji waliongea mambo makubwa mazito sana. Na mimi nimekaa nimetafakari nikaona wako sahihi. Watoto wachungaji hawapewi haki zao. Mchungaji yuko radhi kutoa nyumba yake kwa kanisa na kwenda kulala mitaani na watoto wake. Lakini kanisa liko radhi kumwambia mchungaji nyumba hii kana watoto wake.
Sawa sawa.
Unakuta watoto wachungaji wanakuwa wanakomaa na roho mbaya. Wanachukia Mungu na wanachukia kazi ya baba yao. Kwa sababu wachungaji wengi wamefeli kwenye maisha ya kawaida. Kwa sababu privilege kubwa wameitoa kwenye kazi ya Mungu na familia ikawa kama accessory fulani, kama kitu kisichokuwa na uzito fulani, Hakina kipaumbele.
Hakina kipaumbele.
Hii ni shida kubwa sana. Mungu anapotupatia watoto hao tuliowazaa, hiyo ni zawadi kubwa sana. Ni karama unapewa. Kwa sababu karama ni ule uwezo wa kimungu anaokupatia kwa ajili ya kumtumikia. Kwa unapokuwa na watoto 6 ni karama 6 unazo.
Amen.
Na unatakiwa uzitumie.
Yeah.
Na wale watoto wana haki kabisa ya kupata baraka za wewe mzazi wao. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo kwamba Yakobo akaita watoto wake 12 ili azungumze nao awabariki. Sasa sisi wachungaji tunachukulia familia zetu za kimwili kama ni sio kipaumbele. Kwamba sio kipaumbele. Wakati kipaumbele kikubwa kabla tujahudumu madhabahuni, sababu ibada njema inaanzia nyumbani. Kwa hiyo wakati tumefanya mkutano ule pale Kigoma, watoto wachungaji waliongea mambo mengi sana. Hasa mabinti. Unakuta ni binti wa miaka 20 hana mafuta kujipaka. Ni binti wa miaka 20 yupo tu.
Hana perfume.
Hana perfume, hana vitu vidogo vidogo mahitaji ya msichana. Kwa hiyo sasa shida inakuwa namna gani? Ile hasira, sitabatizwa. Mimi siwezi batizwa. Sitaki kuwa Mkristo. Na mfahamu mzee mmoja alikuwa mchungaji mkubwa sana. Amekufa na miaka karibia 100. Kijana wake wa kwanza na miaka 80 kama na ngapi? Hadi leo hajawahi kubatizwa. Baba yake amebatizwa mamilioni, amebatiza mamilioni ya watu. Mwanae wa kumzaa hadi leo amekataa kubatizwa. Amekataa kubatizwa Baada ya kuona vita vyote ambavyo baba yake anapitia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Baba ameingia gerezani kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mali zote baba amepatia kanisa. Kila kitu baba ametolea kanisa. Lakini baba akili yake yote huko kwenye kanisa. Akiwaza anawaza kanisa. Akiamka anaamkia kanisani. Wakati mwingine anapotea nyumbani akaa miezi miwili, watoto wanafukuzwa shule. Wanashindwa kusoma watoto, wanabaki mitaani. Sasa zile hasira ndio zinafanya watoto wengi wachungaji waone kwamba kumbe hii sio kazi sahihi.
Kabisa.
Baba amepotea njia. Acha mimi nifuate njia yangu.
Kabisa.
Kwa mimi ushauri wangu kwa wachungaji, wajali familia. Wajali wake zao. Nikupatie mfano mwingine. Angalia hata wake wengi wa wachungaji hawafanani waume zao. Unakuta mume mchungaji ana magari, anapendeza, anavaa masuti makubwa, anaongea Kiingereza. Mke wake ajui hata kuwasha TV. Mke wa mchungaji ajui hata kuwasha TV. Magari yako pale nje ya mchungaji na madereva wake, mke ajui hata fungua gari wanaingizia sehemu gani. Ndio maana mimi siku moja niliambia wachungaji, unapopanda kiimani, unapoona mke wako anaanza, unapoona Mungu anaanza kutumia huduma yako inaanza panda, andaa mke wako, mfundishe kuendesha gari, mpeleke chuo asome Kiingereza, kwa sababu huduma yako inavyopanda inabidi mwanamke naye apande.
Sawa kabisa. Apande.
Ukijisahau kidogo, wewe unakuwa juu, mke anakuwa sasa mfanyakazi wako. Na mwisho wa siku mke naye akiona unamdharau, anashawishi watoto. Wanakuwa kinyume na huduma yako.
Kabisa.
Kwa ukishakuwa kinyume na mke na mtoto, huna future ya huduma.
Ni kweli. Very true. Sahihi kabisa. Na kwa sababu mke wako ni msaidizi wako, kwa hiyo pale ambapo wewe utakuwa labda umesafiri, nani atasaidia ile huduma yako kama sio mke wako? Kwa hiyo inabidi na yeye umuinue, hata kama ni kumpeleka chuo akasome theolojia, akafanye nini, angalie zile karama ambazo Mungu ameweka ndani yake, zikuze, ziongeze, ili kwamba mkitumika, mnatumika kweli. Ukiitwa mfano, ukiitwa kwenye ma international conferences, una confidence ya kumwita mke wako asimame pale asalimie.
Unajua kitu kingine Bishop, watumishi wa Mungu wengi wako wanaanguka kwenye dhambi ya uasherati. Kwa nini? Yeye anashindwa kumuandaa mke wake. Anashindwa kumpendezesha mke wake. Anashindwa kumuandaa mke wake kielimu, kumpandisha huduma. Sasa yeye anapoenda kwenye huduma anakuta wake za wenzake wako wana preach. Ni mke wa bishop kama wewe. Ni mke wa mchungaji kama wewe, lakini kwa anasimama mbele ya wanaume mpaka unaanza bakia anasema kwa kweli mimi ndio nilikosea kuoa. Nilioa vibaya. Sasa zile hasira unazirudisha kwa yule mwanamke. Ndio mwanamke gani huyu? Hujui kuvaa, hujui kufanya nini? Wana wenzako wanawake wako wanahudumu, wanafanya hivi hivi. Wewe, kosa sio la mwanamke.
Sawa.
Ni wewe ulipoona huduma yako inaanza kuwa, ulitakiwa muandae huyu mke akulelee huduma. Unajua huduma iliyolelewa na mwanamke ni huduma yenye future.
Kabisa.
Ni huduma yenye future. Huduma ya ubinafsi wa wewe mwenyewe. Ukifa na maana unakufia hapo hapo.
Ni kweli.
Wale wazee wa kanisa ambao uko nao, siku unakata roho. Idea yao ya kwanza tu wana tuuze vyombo tugawane hela. Hawana uchungu wako. Ule uchungu uliokuwa nao, maombi nini vyote wao hawana. Wao wako na wewe kimasilahi.
Askofu, hilo nimeliishi kwa maana kwamba kuna mtumishi ambaye mimi mwenyewe nimemchangia kwa ajili ya huduma yake. Ameanzisha kanisa, amehangaika nalo mpaka limesimama, amechangisha hela ya kununua uwanja wa kanisa, amejenga wakati yeye amepanga, lakini sisi kama ndugu zake na marafiki tumemchangia, amenunua kanisa, uwanja wa kanisa, amejenga. Bahati mbaya amefariki. Yule mchungaji aliyeletwa pale hamjui mke wake, hajui familia yake, na hataki hata kuwaona.
na hataki kuwaona, Ndio.
Amewafukuzia mbali, akasema sitaki kuwaona hapa. Lakini ndio huyo ambaye alikuwa na mzigo, amefanya lolote alilofanya, kila hela yote aliyoipata ameipeleka kanisani, akasahau familia. Ameacha familia sasa hivi ina matatizo. Hata sehemu ya kusema kwamba angalau ni kibanda hiki nimeachia familia hakuna.
Hata kwamba okay, hata basi kiwanja hakuna.
Mzee, angalia baba zetu waliotulia katika imani. 80% baada ya wao kuchukuliwa, wake zao kwa barabarani. Unajiuliza, huyu ndio mke fulani, yule bishop. Ukisha kufa, umekufa.
Umekufa kabisa.
Ukishaondoka umeondoka. Kitu ambacho hutafanyia watoto wako ukiwa hai, maana yake hakitafanyikaga. Watoto wako wanabakia mitaani. Mimi nashauri wachungaji hivi, badala kuchukua kiwanja chako mchungaji, unapatia kanisa, wewe unaenda kupanga, hujatumia hekima. Ni afadhali kanisa libaki nyumbani kwako, nyumba ibaki ya wewe na watoto. Waumini waje wasali sebuleni waondoke.
Sawa sawa.
Siku mtapata hela mtanunua kiwanja sehemu nyingine cha kanisa.
Sawa.
So unapofungua kanisa sio la kwako tena, ni huduma ya kijamii, ni la watu wote. Sasa wengi wanakuwa kwenye pressure fulani hivi, miemko fulani hivi, emotions, kwamba Mungu ananiambia nyumba yote bakia kanisa, wewe unatoka kwenda kupanga. Ni ukosefu wa hekima ya juu sana. Bora ununulie mke na watoto kiwanja, kanisa ije sali sebuleni kwako.
Amen.
Mkiwa mnaendelea kuomba Mungu na mkiwa mnafanya michango, hatimaye mtakuja kununua kiwanja cha kanisa, ni cha wote.
Amen. Amen.
Kanisa ni la wote.
Amen.
Yeah.
Amen.
Lakini kama pia Mungu anakuambia wewe ukae barabarani, uache familia barabarani, umtolee. Fanya hivyo.
Amen.
Yes, sawa, hatutapingana na Mungu. Yeah.
Hekima kubwa sana hiyo. Na ni kweli. Unajua tunapoingia kwenye huduma, huduma inatuchukua, tunasahau kwamba tuna familia na tunatakiwa watu waachie urithi. Kwa hiyo tunawekeza kanisani, tunawekeza kanisani, tunawekeza, lakini tunasahau familia. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho sisi hatukukifanya kwa ajili ya familia, hakuna mtu atakayekuja kuifanyia familia yako.
Hakuna mtu atafanya.
Yeah. Shukuru sana Askofu. Una jambo jipi la mwisho la kuweza kumwambia msikilizaji na mtazamaji wetu?
Jambo ambalo naweza kumwambia msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, hasa nazungumzia upande wa utumishi tulioitiwa na Mungu. Utumishi unakuwa mzigo endapo huna taaluma na utumishi. Kweli kabisa, chochote ambacho unakifanya unprofessionally ni mzigo.
Amen.
Watu wengi wanasema kazi ya Mungu ni ngumu. Na nyimbo zimetungwa. Kutangaza injili sio jambo rahisi, unamo shida nyingi, watu wanalia, watu wanalia. Kazi ya Mungu sio mzigo mkubwa. Ni kazi ya Mungu inahitaji ufahamu.
Amen.
Kujua hiyo kazi. Kweli hakuna kazi rahisi duniani. Hata kuchekesha watu ni kazi ngumu sana.
Ni kazi.
Hata kula chakula ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo hata kazi ya Mungu pia ni kazi ngumu.
Amen.
Lakini kazi inakuwa nyepesi ukiwa na ufahamu wa hiyo kazi. Ukitumikia Mungu nje ya neno lake, kazi utaiona ngumu, huduma utaiona ngumu, utumishi utauona kama mzigo mkubwa. Lakini ukitumikia Mungu, ukiishi neno la Mungu na ukifanya mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndio anasema katika neno lake kwamba sitakuacha.
Amen.
Utakapopita katika bonde la uvuli wa mauti, mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Utakapolia tutalia pamoja.
Amen.
Mungu ni Mungu wetu. Mungu hajatuita ili atutese. Kwamba kunitumikia ni kuteseka, ni kupigwa, ni kuchaniwa manguo, ni kufukuzwa, ni kuaibika. Unakuta mtu ashazoea zile aibu. Anaweza kapanga kwenye nyumba yako mwaka mzima hataki kulipa kodi. Hata ukimfukuza anapata ushuhuda. Yaani mtu ashakuwa sugu katika kuzoea zile aibu za kila siku. Unasikia mchungaji? Lakini Mungu hajatuitia hiyo.
Amen.
Hapana. Mungu hajatuitia hiyo. Tunakosa maarifa.
Amen.
Asante.
Amen. Shukuru sana. Kuna mtu anayetutazama sasa hivi, kuna changamoto anazipitia, na sisi kama mawakili wa Mungu hapa duniani, labda unaweza ukafanyia maombi kwa lile changamoto anaopitia, na baada ya maombi unaweza pia ukaeleza kanisa lako liko wapi, na labda kama kuna contact, kuna mtu anaweza akataka labda kuwasiliana na wewe kuja kanisani, Aweze kuhudumiwa. Unaweza labda ukafanya hivyo pia.
Asante. Ndugu mpendwa unayetutazama, ambaye kwenye challenge, changamoto kubwa ya kiutumishi, ya maisha, ya ndoa, nataka nikuambie kwamba kwa Yesu kuna majibu.
Amen.
Neno la Mungu ndio jibu kubwa ambalo tunaweza kulitumia ili kukutia moyo na kukusaidia kuovercome hiyo challenge unayopitia. Biblia inasema Bwana akiwa upande wetu hakuna atakayekuwa juu yetu. Na tukimpata Yesu tumepata vyote. Kwa nataka niseme hivi na wewe unanitazama au wewe unatutazama katika kipindi hiki kwamba Mungu hatakuacha.
Amen.
Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen.
Ukiamini atakuvusha.
Amen.
Tuombe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema hii umetujalia siku ya leo, pamoja na mtazamaji wetu ambaye anapitia challenge kubwa na mwingine yuko hapa amekata tamaa kabisa. Ninamwombea Bwana uendelee kumtia nguvu.
Amen.
Na kumvusha na kumfuta machozi.
Amen.
Mpiganie vita vyote vya kiroho na vya kimwili vinavyokabili maisha yake. Neema yako Mungu imfunike katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa kuwa unatupenda na unatuwazia mema. Ninamwombea ndugu huyu anayetutazama muda huu, Mungu umpiganie, umtetee na kumsaidia kuvuka katika mapito alionayo.
Amen. Amen.
Mwingine amefiwa, mwingine amepoteza wazazi, mwingine amepoteza watoto, mwingine hana chakula, mwingine hana pakulala wala pakukaa. Mungu wote na wakabidhi mikononi mwako wanatazama, kila mmoja umjibu sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Kanisa langu linaitwa Rehoboth Pentecostal Church, ni katika jumuiya ya makanisa ya Kipentekoste Afrika Kati na Afrika Mashariki. Mimi ni mwandishi wa vitabu. Vitabu vilivyopo sokoni ni vitabu vitano. Kuna kitabu cha kwanza nimeandikia watumishi wa Mungu. Kinaitwa kitabu cha Komaa. Kipo madukani. Ukija Dar es Salaam kwenye maduka ya vitabu unauliza nataka kitabu cha Bishop Ezra. Kinaitwa Komaa. Utavipata pale Efata vipo, TPH Posta na sehemu mbalimbali ya vitabu vipo. Kitabu cha pili ni kitabu cha Tiba ya Ndoa. Kitabu hiki nimekiandika baada ya kuona ndoa imekuwa changamoto kubwa sana katika dunia. Na imefikia hatua hadi Wakristu wanaanza enda kwa waganga kutafuta msaada kwa ajili ya ndoa zao. Na wajanja wa mjini hapa wanawarubuni watu kwa kuwauzia vitu, mafuta ya kutunza ndoa, sabuni za kutunza ndoa, wengine wanauza hadi miti kwamba huu mti ukiupanda kwenye kiwanja chako ndoa yako itakuwa stable. Sasa mimi kama mwanasaikolojia na mchungaji wa kanisa nikaona naweza pia na mimi kusaidia watu kupitia ujuzi mdogo nilionao ili ndoa zao ziwe zenye utulivu mkubwa.
Amen. Amen.
Kwa nimeandika kitabu kizuri sana kinachozungumzia habari za ndoa. Kitabu kizuri sana. Nimeandika kitabu kinachotokana na ushuhuda maisha yangu. Mimi ni mtumishi ambaye nimepitia challenge mbalimbali na Mungu amenivusha. Nikaona hizo challenge zangu niziandike kwenye kitabu na namna gani nilivyoshinda na kuvuka.
Amen.
Ili na wewe utakaposoma Mungu akuvuvie na wewe utoke kwenye shida ulionayo na uweze kuvuka.
Amen.
Kitabu kile kinaitwa Niache au Niendelee. Lakini kuna kitabu kingine nimeandikia vijana. Kinasema Mapenzi Upofu. Kipo sokoni. Vijana wengi hatima zao zimebadilika. Amesoma, amemaliza chuo kikuu, lakini kwa ajili ya mapenzi anajikuta anaenda olewa na mtu ambaye sio sahihi, au unaenda oa mtu ambaye sio sahihi kwa ajili ya maisha yako ya kesho.
Amen.
Sasa mimi nimeandika kitabu cha kuprevent usipoteze focus, usipoteze hatima. Wazazi wamekusomesha binti, umesoma hadi chuo kikuu, hautakiwi upoteze focus, upoteze upoteze njia. Unatakiwa ukae katika zile njia ambazo wazazi wamekuandalia ili upate mafanikio baadaye, uweze kusaidia wazazi wako.
Amen.
Kwa kitabu kile kinaitwa Mapenzi Upofu. Lakini nimeandikia wana theolojia pia kitabu. Nazungumzia habari za kitabu cha Hema la Jangwani. Nimekiandika na kile kitabu kinatumika pia hata kwenye vyuo vya Biblia kufundishia habari za Agano la Kale.
Amen. Amen.
Kwa mpaka sasa hivi vitabu vitano ndio viko sokoni.
Amen.
Kitabu cha sita pia Kitaingia sokoni hivi sio muda
Sio mrefu sana.
muda sio mrefu sana. Nadhani wiki moja mbili zijazo. Kinazungumzia kuhusu ndoto na tafsiri zake. Lakini na kitabu kingine ambacho nafundisha ujasiriamali, Mkristo na uchumi. Kwa sababu tumekuja kugundua kwamba katika makanisa yetu ya kiroho asilimia kubwa ya waumini wetu walipata mapokeo mabaya, kwamba nimeokoka, Mungu ameniambia niache kazi. Wako waliokuwa wafanya kazi serikalini wameacha kwa ajili ya wokovu.
Ameacha.
Wako waliokuwa wafanya biashara wameacha biashara kwamba Mungu amewaita. Wako waliokuwa wajasiriamali wakubwa wameacha hizo shughuli zote kwamba Mungu amewaita. Sasa mimi nimejaribu kuja na challenge kidogo kwamba usiache kazi yako ya mikono kwa sababu ya wito wako, ila unaweza uka-administrate hiyo kazi.
Amen.
Kama wewe Mungu amekuita full time na ulikuwa na maduka Kariakoo ambayo yalikuwa yanakukeep busy siku zote, usiende uchukue mizigo yote kwamba uende uichome moto kwa sababu umeitwa na Mungu. Lakini unaweza ukaweka mfumo wa utawala katika shughuli zako za kimwili, ukaajiri manager ambaye atakuwa anakuletea ripoti nyumbani, au kama hatafika nyumbani atakupigia hata video call au conference call, utajua shughuli zinaendelea namna gani ili uwe na kipato.
Amen. Amen.
Lengo langu ni nini katika kizazi hiki na katika wakati huu? Ninataka tuwe na makanisa tajiri, tuwe na wachungaji wenye uwezo wa kiuchumi.
Kabisa.
Kwa sababu gani? Dunia sasa hivi katika ushindani wa kiuchumi. Vyote vinafanyika duniani ni ushindani wa kiuchumi. Mimi ni mpenzi wa kufuatilia mpira, napenda kufuatilia mpira. Mimi ni mshabiki wa Yanga hapa Tanzania.
Yeah.
Yanga ina invest hela kusajili wachezaji wazuri, kuleta kocha mzuri, kusajili watu wa kufanya backup nzuri, goalkeeper mzuri. Kwa nini? Wanataka wapate ushindi, na ule ushindi ndio unaowapatia kipato.
Yeah.
Sasa sisi upande wa makanisa kuna namna tunajisahau, na sisi walimu tusiposimama kusema, tutafikia hatua makanisa mengine yatakuwa kama manyumba ya waganga wa kienyeji.
Kabisa.
Unakuta kwa dunia hii kanisa watu wanakaa kwenye matofali chini.
Mhm.
Kwa nini mimi nisitumie taaluma nilionayo ya uchumi kuelimisha wachungaji wafanye business, waumini wafanye shughuli za kuingiza kipato?
Kabisa.
Kwa sababu unapokaa huna kipato, kuna dhambi nne ambazo huwezi kuziepuka ukiwa huna kipato. Dhambi ya kwanza ni dhambi za manunguniko. Na ndio ile utaona ukishakuwa mtu wa manunguniko hata maombi yanabadilika.
Ni kweli.
Unaanza omba, Mungu Baba, wapagani wanajenga manyumba ya gorofa, sisi watumishi wako tunakaa kwa nyumba za nyasi. Mungu Baba, ona wapagani waendesha magari, sisi watumishi wako tunatembea kwa miguu. Mungu Baba, wapagani wanakula nyama, sisi watumishi wako tunakula mboga za majani. Hiyo ni maombi ya mtu aliye na manunguniko. Mtu aliye na manunguniko. Haya, dhambi ya pili ambayo hautaiepuka ni dhambi ya kutumiwa. Watu wanakutumia kufanya mambo yao.
Sawa sawa.
Unaona wazee wa kanisa wanakuinukia mchungaji, unajua wanakuinukia kwa nini? Kwa sababu kuna mtu anawatumia, anawapa nauli, anawapa sadaka, wanawainua, wanakuharibia utumishi, wanakuharibia huduma. Dhambi ya tatu ambayo hautaiepuka ukiwa hauna kipato ni dhambi ya uongo. Ili ule utasema uongo tu.
Uongo ya.
Utadanganya. Ndio inasababisha tunakuwa na manabii wengi wa uongo.
Wa uongo.
Kwa sababu gani? Wanaangalia nitalipa kodi namna gani, watoto watasoma namna gani, nitaishi namna gani, bora ahamie kwenye kudanganya watu.
Ni kweli.
Mungu anasema wakati Mungu hajasema.
Hajasema.
Sasa mimi nimekaa nikaona hapana, mimi naweza tumia taaluma yangu kuelimisha wachungaji, kuelimisha waumini, tujitupe na sisi katika ulimwengu wa biashara.
Yeah.
Tuwe na waumini waenda Dubai, tuwe na waumini waenda China, wauza magari, wauza viwanja, na kipato cha kanisa kikiongezeka, hata heshima ya utumishi itaongezeka na serikali itatuamini.
Yeah. Itakuwa juu kabisa. Mhm.
Leo hii serikali inaweza katuona kwamba wale walokole ni watu fulani kwa sababu hatuna hela. Tupo tupo tu, tupo tupo tu. Lakini tukisema bwana leo na sisi makanisa tunajiunga pamoja, bilioni 2 tunasapoti serikali ya Mama Samia. Kwamba mama tunakuja kusapoti kwa kazi nzuri unayoifanya Tanzania, kwa amani katika nchi, na sisi kama kanisa bilioni 2 hizi hapa tunasapoti juhudi zako.
Kabisa.
Serikali itafurahi na itatuona kama tuna akili.
Sana.
Lakini tunabaki tunalaumu tu pembeni. Oh, serikali haijafanya hiki, serikali haijafanya hiki. Unalaumu na wao uchangii chochote.
Muhimu sana.
Ni muhimu sana.
Muhimu sana.
Kwa mimi natumia taaluma yangu kuelimisha jamii.
Kabisa.
Tufanye biashara, tufungue migahawa, Ufanye biashara, biashara, hata kuchekesha watu, tuwe na kitu kinachotuingizia kipato cha kila siku.
Mm. Anzisha kiwanja. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio kitabu ambacho ninaandika kuhusu Mkristo na uchumi.
Askofu, hicho ni kitu muhimu kweli, kwa sababu injili yenyewe ni gharama.
Amen. Ndio.
Injili yenyewe ni gharama. Kwa hiyo ili mtu aweze kwenda kuhubiri inatakiwa hela.
Baba,
Mm.
hata kutenda mema ni gharama.
Mm. Mm. Ni gharama, ni kweli.
Utatendea mtu wema na namna gani hauna kitu?
Mm-mm.
Utabaki unalalamika tu.
Ya, ni kweli.
Hata kumtumikia Mungu ni gharama.
Mm. Mm.
Utendaje kanisani hauna nauli?
Mm.
Utatoaje sadaka na hauna kitu?
Mm-mm.
Kwa hiyo mimi natumia taaluma yangu ya uchumi kuhimiza watu wafungue biashara.
Mm. Muhimu.
Sio lazima uende ufungue biashara magari.
Mm.
Anza hata na mkaa.
Kabisa.
Anza hata kwa kusuka watu nywele.
Mhm.
Una kipaji cha kuchekesha watu, fanya.
Mm. Mm. Fanya. Mm.
Kuna watu wachekeshaji hapa mjini wanaendesha magari ya kifahari kwa kuchekesha watu tu.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Wewe unakaa na kipaji unakufa nacho, unabaki unaomba Mungu Baba, wapagani wanakula nyama, sisi watumishi wako tunakula mboga za majani, na una kipaji, Mungu anakuacha.
Mm. Mm. Ndio umenikumbusha askofu, kuna ili andiko katika Mhubiri 10 mstari wa 7, katika vituko ambavyo Mfalme Suleiman alivyoviona duniani ni pamoja na hiki.
Yeah.
Anasema, mimi nimeona watumwa wamepanda farasi na wakuu wakienda kwa miguu juu ya nchi kama watumwa. Kwa maana kwamba sisi ambaye tunamjua Mungu na tunamwamini na ndio baba yetu na yeye ndio mwenye utajiri wote, si ndio? Amesema Yesu alivaa umaskini ili sisi tuwe matajiri, lakini leo ndio ombaomba, mali hatuna, utajiri hatuna na maarifa hatuna.
Na maarifa tu, na ujinga unachangia pia, mapokeo mabovu.
Mhm. Mhm.
Mtu anabaki kwenye chumba cha maombi, anajisifia, nilikuwa kwenye maombi ya siku 7, nilikuwa mlimani miezi 3.
Yeah. Mm. Mm.
Ulikuwa mlimani miezi 3, sio vibaya.
Mm.
Umeachaje familia?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kinga ni bora kuliko tiba.
Kabisa.
Wachungaji wengi wanakufa. Angalia, wachungaji wengi sana wanakufa na kisukari, pressure, magonjwa ya moyo na magonjwa mazito mazito.
Mm. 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 Yeah.
Kuta ni mtumishi alitumikia Mungu maisha yake yote, uzee wake anakuwa na mashida.
Mm. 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 Mm.
Matibabu tunafanyaje mchungaji?
Mm.
Kanisa ndio ni changa, halina uwezo wa kumnunulia hata dozi moja.
Mm.
Kuna wachungaji sasa hivi wanafanya dialysis, wanatolewa damu, wanasafishwa damu kwa ajili labda figo zimeharibika, hakuna kipato.
Mm. Yeah. Mm. Figo hazifanyi kazi. Mm.
Unafanya namna gani?
Mm. Ngumu sana.
Ndio maana mimi nashauri wachungaji
Mm.
wafanye shughuli kama bado una nguvu, fanya shughuli.
Mm. Mm.
Unapopeleka, unapozaa watoto, watoto wanakuwa watu wazima, usiwapeleke chuo cha Biblia, wapeleke kwenye chuo cha biashara, wapeleke kwenye vyuo vya siasa.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Utajisikiaje wewe ni mchungaji mwanao ndio rais wa nchi hii?
Ah. Mambo yanaenda.
Utajisikiaje wewe mchungaji mwanao ndio waziri wa fedha wa nchi hii?
Mhm. Mhm.
Utajisikiaje moyoni mwako wewe ndio mchungaji mwanao ndio pilot wa rubani wa ndege ya Air Tanzania?
Mm. Mm. Mm.
Tufunguke fikra zetu.
Amen. Hizi ni hekima kubwa sana ambazo Askofu Ezra ametupatia katika kipindi chetu cha God's Own Messengers. Nenda ukafuatilia hivyo vitabu ukanunue. Mimi nimebahatika kupata kitabu kimoja, kitabu kinachohusiana na ndoa. Nimekisoma, Tiba ya Ndoa.
Tiba ya ndoa.
Kina madini mengi sana muhimu. Kwa hiyo nenda na kusika nenda kwenye hizo bookshop utakuta hivyo vitabu vitano ambavyo amesema Askofu Ezra ameviandaa kwa ajili yako. Ni maarifa ambayo yeye ameyaishi muda mrefu. Kwa hiyo sasa ameyaweka kama uzoefu wake ili na sisi tuweze kufundishika, tuweze kunufaika. Kwa hiyo usikose uweze kujipatia nakala yako na umwambie mtu mwingine pia. Na ukitaka kumpata Askofu Ezra, labda kama namba yako iko public.
Ndiyo, ni public. Nina namba ya public na namba private.
Mm.
Ya public ni ya Airtel 0782 078 009.
Mm. Amen.
Ukipiga namba hiyo 24/7, namba iko available.
Amen. Amen.
Unaweza kunipata, tunaongea.
Amen.
Lakini napatikana Facebook. Unaandika Bishop Ezra Asumani. Asumani ya double S.
Yeah.
Usitie Athmani, mi sio Muislamu. Mimi ni Asumani ya Kiswahili, Asu double S Asumani.
Man.
Unaweza kunipata kwenye Messenger na tunaongea.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia unaweza nipata kupitia address za hii kanisa.
Yeah.
Unaweza ukiwaandikia, wanaweza nipigia simu wananiambia bwana kuna mtu anakutafuta na tutaweza kuonana.
Yeah. Kabisa.
Ndio.
Yeah, ukikosa hizo njia zingine zote, tutafute Faith Victory Radio.
Yeah.
Utaweza kumpata Askofu Asumani.
Au ufanye comment pale chini ya message, watu wa kanisa hii wakiona wataniambia.
Yeah. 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 Kabisa, kabisa. Amen. Askofu, tunakushukuru sana kwa muda wako.
Asante baba. Ndio baba.
Mungu akubariki, na sisi tunakuombea kwamba huduma yako iendelee kukua, kukua, kukua ili uweze kuliponya kanisa.
Ndio. Amen. Amen.
Kanisa limekuwa katika changamoto kubwa sana, na tunashukuru kwamba umetupatia muda wako kuweza kushiriki na sisi kipindi hiki.
Ndio.
Najua kwamba haya ambayo umeshirikiana na sisi, kuna mtu ambaye atamponya, kuna mtu ambaye atamsaidia, na kuna mtu atampatia direction ya namna ya kuenenda. Na mwingine anataka kuanza huduma, hajui aanze vipi, apate ushauri vipi. Najua kwamba katika haya tuliyoongea leo yatakupa direction. Ukitaka kufaidika zaidi, askofu anapatikana, unaweza kumfikia kwa namba alizozizungumza, au ukakutana na sisi tutakupeleka kwa askofu.
Amen.
Mungu akubariki sana na uwe na siku njema.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.